Naomba kipekee sasa nimkaribishe binti yetu, msichana ambaye tumemlea na yeye anajilea, anajituma katika sekta, Helen Bulugo. Karibu sana kwa ajili ya shairi maalum la maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili Tanzania. Karibu Helen. Si utapenda kukaa chini au unapenda hapa juu? Karibu.
Siku 16 za wanaharakati, wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia, si ndio? Hilo ndo jibu. Siku 16 za wanaharakati, siku 16 za kuzuia wanaharakati. Babu, jibu kwa afya. Jana kwenye matembezi ya kutetea haki za wanawake na watoto wa kike, wachache walikuja. Yalikuwa ni matembezi elekezi kwa kila mwenye mema mapenzi juu ya kutetea haki za wanawake na watoto wa kike, ila wachache walikuja. Labda watu wamekuwa mchwa, kila mmoja na mzigo wake. Labda wakusi haukuvuma au huvuma kwa tabu, kichuguu kizongeni, kila mmoja na njia yake. Labda yampatayo mwanamke na mtoto wa kike ni yake, kila mmoja na maisha yake. Labda hakuna anayesikia sauti za mizimu ya wanawake na watoto wa kike waliokufa kwa unyanyasaji wa kijinsia. Walikufa kwa kuzibwa midomo, mizimu yao haina sauti. Labda ingekuwa ngomani, harusini, mpirani, wangekuja kwa wingi, faida tonge na nyama, moja moto, moja baridi, tunamwagilia mioyo. Ila ni mioyo ya wahanga wa ukatili ndio ina makovu. Watu wanasema hawawezi poteza muda mahakamani, watoe shahidi, mtu mzima habakwi wewe. Ndio maana juzi mtu mzima na mtoto wa kusoma wakaingia gesti, eti muhudumu na kiwigi chake akawapatia chumba, eti watoto wa siku hizi wanakuwa kabla ya umri. Eti na kuwa pia, wallahi wa billahi, hakuna mtoto anayekuwa kabla ya umri. Watoto wanakuzwa na mijitu mizima kabla ya umri, na watu wanatizama, inatisha. Meli kuwa juu ya maji ni habari, ila maji kuwa juu ya meli ni habari ya kutisha, inatisha. Mwanamke wa Kiafrika muda wowote, mahali popote, kwa kosa lolote anaweza kushikwa na kupigwa. Yaani akapigwa na mumewe na hakuna mtu hata mmoja wa kumtetea. Wanasema hayo mambo ya kifamilia hayatuhusu wewe. Inatisha. Watoto wanafanyiwa unyama majumbani, wanyama wanashangaa, watu kimya wamekaa. Nimesikia harusini watachangia, shidani watapotea, msibani watarejea. Waulize shida ni nini? Labda haki ya binti ni haki kama tu akiozeshwa. Labda matukio ya unyanyasaji ni habari kama habari zingine tu mitandaoni, tuna like, tuna comment, tuna share, mkuki kwa nguruwe. Msiba huu, labda msiba huu hauwahusu. Msiba huu marehemu alijitakia, alitumwa. Alitumwa avae nguo fupi, alitumwa apite usiku njia hii, alitumwa avae kanguo kakumbanabana aoneshe zilipo nyama nyama, alitumwa? Hakutumwa. Aliamini yuko salama nyumbani, yuko salama njiani, kuelekea shuleni, kuelekea nyumbani, kuelekea kazini. Hivyo atakuwa tena salama njiani kurudi nyumbani, akitoka kazini, akitoka shuleni, akitoka. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, thank you.
Labda ameamka mwenyewe tu, labda ameleta mambo, labda huyu mwalimu wangu.
Asante. Okay. Nashukuru. Labda
Sasa hivi akija mwingine usikatishe, waendelee.
msiba huu marehemu alijitakia, hakutumwa. Aliamini yuko salama nyumbani, yuko salama njiani, akielekea kazini, akielekea shuleni, akielekea sokoni, sababu hii nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan ni nchi huru na raia wake wapo huru, ila atakayezingua atazinguliwa, Na hivyo kwenye masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili, tunajua kabisa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, chini yako waziri, tunajua kabisa watu wanaofanya unyanyasaji wa kijinsia chini yenu watazinguliwa zingu. Sababu haki ya binti ilindwe na jamii, ilindwe na familia, ilindwe na jirani, ilindwe na mjomba anko barabarani, ilindwe na wapiga debe kituoni, ilindwe na wakina makonda wa daladala, ilindwe na madereva wa daladala, ilindwe na madereva wa bodaboda, ilindwe na vijana maskani, ilindwe na sugar daddy watoa lifti barabarani, ilindwe na malekchara vioni, ilindwe na mabosi kazini, ilindwe na polisi kituoni, ilindwe na mahakama, ilindwe na bunge, ilindwe na wanasiasa na wasanii na wanamichezo na wanahabari, na usalama wetu watoto ndio ya kwanza habari. Kwa pamoja, kila mmoja kwa namna yake, kwa njia yake, tukapambana ile nginja nginja, tukawekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Mbona hizi jamii zetu zitakuwa pambe tu? Mbona hili jambo linabebeka tu? Raha ya kubeba mtungi, ndugu zangu, awepo akukutua.